Hansi inakuwaje?
Bomba kabisa mwana.
Kama kawaida.
Full mzuka kabisa.
Wanakufa.
Vibaya mno, wajiandae. Yaani hawa Rajabu wajiandae.
Wanaitwa?
Rajabu.
Ndio mmewatunga.
Kwa sababu Rajabu ukimalizia mule mwisho mwisho kuna maneno ya utopolo. Wale ndio Raja Casablanca. Ila hawa majirani zetu wamesema hao ndio ndugu zao. Kwa hiyo tumeona bora tuwaite Rajabu wa Tanzania tu hao.
Okay, mnakutana na timu ambayo kwa ubora kwenye top 5 ipo. Timu ambayo mechi ya kwanza mtu amekula 5G. Nini hasa ambacho kinawapa hamasa ya kuweza kuona kwamba mnaweza kupambana nao?
Kinachotupa hamasa zaidi na jeuri, kwanza tunajivunia kwanza nyumbani na uwanja wetu, hilo kwanza kabisa la kwanza. Alafu pili, wachezaji wetu wana hali zote, na ukiangalia ahadi ambayo alitoa mama, na hisi atatuachia milioni 15 leo.
Magoli matatu.
Kwa sababu mama alitoa ahadi kwamba kila goli moja atanunua kwa milioni 5, kwa hiyo mimi na imani magoli matatu. Kwa hiyo hamasa hiyo hata wachezaji nao wako na hali, yani wanatamani wamuonyeshe rais kwa nini sisi tumetumia Visit Tanzania kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano hii.
Kiingilio 3000, mechi saa 1. Kwa hili vibe ambao lipo mpaka sasa hivi unahisi mnaweza mkafika nusu mkaujaza?
Uwanja mpaka dakika hii nahisi mpaka dakika hii kwanza tunavyoendea hapa nahisi ndani tayari kushakuwa nusu uwanja. Kwa hiyo mpaka ikishafika saa 12 uwanja utakuwa umejaa. Hasa upande wa 3000 ndo kabisa sidhani kama kutakuwa na muda watu wataingia kwa sababu watu wako ni wengi sana. Yeah.
Leo nani sana unahisi anaweza akawapa furaha kwa upande wa Simba? Ikiwa midfielder wenu Kanuti atakosekana, lakini Mkude tumeona amerejea, amefanya mazoezi ili kuongeza nguvu kwenye upande wa midfield.
Kwanza Mkude ni mchezaji ambaye kama kinyonga anabadilika badilika, wakati wote anapopewa nafasi unaweza kushangaa na kuja kukupa matokeo mazuri. Kwa hiyo kikosi bado kiko vizuri, kukosekana kwa Kanuti kuna pengo, lakini pengo lake pia litazibwa. Kikubwa tu naombea dua wachezaji wetu wapambane, watupe furaha katika siku ya leo.
Bana, mimi baadaye ndakutafuta basi.
Sawa kabisa. Leo naona nimelitinga semaji la mabingwa. Ili semaji la mabingwa sasa hivi tumelibadilisha jina. Tumemwita sasa hivi ni rais wa wanachama wote wa Simba na mashabiki wote wa Simba. Ni rais wetu huyu hapa.
Kwa nini?
Anachokiongea chochote sisi kwanza tunamsikiliza. Shout out kwake Ahmed Ally. Salute sana. Pili, huyu ni rais wa wasemaji wote wa timu za Tanzania. Huyu ndo rais wao. Kwa sababu anapobuni kitu kuna watu wanaiga alafu wanakataa.
Kwani nani ameiga?
Majirani inajulikana, haina hata cha kuficha. Majirani zetu wametuiga. Tumeanzisha sisi mwaka jana, wamesema oh, kispika kispika. Mwaka huu nao wamejifanya wameweka maspika makubwa ili mradi wasiite kispika, lakini maspika wameweka, tumeona pale kwenye sherehe zao wameweka maspika.
Lakini ameweka makubwa.
Sasa sisi tuna kispika kidogo dogo tunatembea nacho kokote. Wao wameenda kuweka muhadhara vile kama kuna sherehe au kuna kitchen party, yale ni maspika. Sasa wanasema watu mbona kispika hamna? Pale kuna maspika. Sisi tunatembea na kispika. Na bado waendelee kuiga mazuri yanayofanya Simba. Ili wafanikiwe kwenye michuano hii lazima watuige sisi. Lakini wakifanya wajeuri wataishia huku leo TP Mazembe, kesho watajikanyagia, wakienda kule watajikanyagia, shughuli itarudi, watarudi tena kukuna nazi nyumbani. Wanaume tunasonga mbele.
Haina noma.
Poa poa.